Kuongelea kitu kimoja kinahusu vijana na ajira, afya duni ya akili na chuki kwa vijana kutokana na ukosefu wa ajira. Vijana wetu wamesoma, lakini kwa ajili ya ukosefu wa ajira wanajikuta ndani yao wanajichukia yeye mwenyewe kwamba nimesoma miaka miwili, mitatu, minne, sipati ajira. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba anajikuta anajichukia yeye mwenyewe, lakini kijana huyu pia anajikuta anawachukia na wenzake ambao kwa bahati nzuri anapata shughuli yoyote ile ya kufanya. Kwa hiyo sasa kitu ambacho nimewaza, sisi waandishi wa habari tunaweza tukawasaidiaje hawa vijana? Najaribu kuoanisha na ninachokifanya. Kinachotokea kwa sasa hivi ni kwamba vitu watu wanavyosomea chuoni wakienda kwenye soko la ajira wanakuta vimeshapitwa na wakati. Watu wote hapa tunajua kuhusiana na artificial intelligence, akili unde. Ni kwa kiasi gani hii akili unde tayari inaenda kuondoa baadhi ya ajira. Kuna kijana leo hii yuko mwaka wa kwanza chuoni, lakini tayari hii akili unde imeshachukua kazi yake. Atakapoenda mtaani anakutana na ajira hamna, na tunaenda kwenye afya ya akili chuki. Kwa hiyo kumbe tunajikuta sisi waandishi wa habari tukiweza kueneza hizi habari kuhusiana na akili unde, kuna namna moja au nyingine, kuna kijana mmoja tutaweza kumtibu afya ya akili chuki, kwa sababu tutakuwa tumeintroduce, alafu yeye ataweza kuoanisha alichokisomea na akili unde. Mimi ni auditor na ninamshukuru Mungu nimeweza kuwa mshindi wa auditing of artificial intelligence kwa mataifa 10, zawadi ilikuwa moja ikaja kwangu.
Makofi mengi tena.
Ninajifunza kwenye mtandao, sifundishwi na mtu. Ni ile curiosity, kutaka kujua, kutaka kujua. Ubongo wangu naulisha chakula kizuri cha knowledge. Sasa hivi kuna cryptocurrency, kuna Bitcoin. Tayari tunaona kuanzia mwaka 2024 TRA wanachaji 3% ya miamala ya cryptocurrency, wanachaji kodi. Lakini hizi cryptocurrency havifundishi kwenye chuo chochote hapa nchini. Kwa nini sisi waandishi wa habari tusiwapelekee hawa vijana hizi habari ili atakapotaka kuajiriwa kwenye CV yake aandike mimi ni mtaalamu wa cryptocurrency? Akipeleka CV yake TRA anapata kazi, kuliko akae mtaani apate afya ya akili chuki kwa kujichukia yeye mwenyewe. Sisi tutakapompelekea taarifa kwamba kwenye soko la ajira sasa hivi kuna ajira gani, tutakuwa kwa kiasi fulani tumetibu lile tatizo.
Tafadhali.
Nimeandika pia vitabu kadhaa kuhusiana na Bitcoin. Asante.